Kwanza tukumbushane, kiapo au kuapa ni moja kati ya mambo ya kiimani, mambo ambayo mtu hatakiwi kuapa, na kama hana budi ila aape kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man kana halifan falyahlif billah au liyasmut. Mtu ambaye hana budi lazima aape, basi anavyoapa aape kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kama si hivyo hawezi kutaja jina la Mungu, basi anyamaze. Kwa hiyo haifai mtu kuapa kwa kutaja kitu kingine chochote. Kuna baadhi wanaapa lakini pengine kwa kutaja majina ya watu waliokufa, kaburi la babangu, si malunguli ya kwetu. Mwingine anaapa pengine kwa hisia zake, anaona ameitukuza dini, anasema masafu ya Mtume. Nafikiri ni kiapo ambacho wengi tunapenda kukiapa, masafu ya Mtume. Lakini mwingine anaapa mtume wangu, kwa mtume wangu, na viapo vingine na vingine na vingine. Ndugu yangu, unapoapa apa kwa kutaja jina la Allah, wallahi wabillahi watallahi, hivi ndio unavyotakiwa kuapa. Haya mengine ukiapa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, unaweza ukaingia kwenye shirki.